Boniface Mwamposa huwa ananishauri sana kusoma Biblia, tufanya hiki na hiki na hiki, na yeye anatamani niwe kama yeye. Wachungaji wengi, viongozi wengi wa dini, nikikaa nao wananiambia wewe una kitu ndani yako kilichowekwa na Mwenyezi Mungu, lakini mimi sitaki kucheza na kazi ya Mwenyezi Mungu.
Tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. E bwana, tazama Maks Media kwa habari za mjini. Alafu usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Maks Media ni habari ya mjini. Yela.
Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama ilivyokuwa ada, kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kusogeza yale ambayo yanatokea, na siku ya leo tupo na blaza yetu hapa Konki Master Dudu Baya, au sio bwana? Tupo naye live hapa kupitia Maks Media. Tunataka tuzungumze mambo mengi sana. Amekuwa ni mtu ambaye anatoa elimu kwa vijana, anatoa elimu katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, lakini pia anatoa elimu kwa swala zima la muziki, au sio bwana? Tupo naye live hapa. Blaza, kwema?
Kwema, karibu Mambas 24.
Mambo yanaendaje?
Mamba hawa hapa, mamba hawa hapo, hawa hapa, na wengine wako nje.
Mambo wenyewe umeamua kutucholea kabisa.
Yaani
Ukijichanganya tu
ukijichanganya ukijaa hapa
inakula kwako.
tunakuloweka baharini.
Inakuloweka. Na penye upo karibu na bahari. Bahari unaiona tu hapo bwana.
Ya we live.
Una maana gani kutumia mamba?
Mimi ni mamba toka 2007 nilijiita mamba kabla wadogo zangu hawajaanza kujiita Simba, sijui ile Ivani Chui, sijui Tembo. Mimi 2007 ndo nikajiita mamba na nikatoa wimbo naitwa Mimi ni Mamba. Mimi ni mamba, safara mamba na kenge wapo, shusha gambe. Mimi ni mamba, safara mamba na kenge wapo, shusha gambe. Sema niseme, kimbia nikukimbize, ufike mbali wananchi wanajua. Toka zamani tunasoma tu ramani, chini ya jua kidume nilizaliwa. Sipendi maukoshi maukoshi shishishi, sipendi maukoshi maukoshi shishishi. Mziki hauna bingwa machizi, shikeni mic. Yeah, umeelewa vizuri. Kwa nyimbo ilitoka 2007. So mimi nimejiita Mamba 2007. So baada ya Mamba hilo jina kukubalika kwa wana, ndio kampuni yangu ilikuwa ni Daskendo. Baadaye kampuni nikaja kuibadilisha, nikasema iitwe Mamba, lakini nikasema Mamba yuko peke yake, tuko wengi. So nikaweka Z, ndio maana ya Mambas 24. 24 maana yake no sleep, yani Mambas 24 hatulali usiku na mchana.
Usiku na mchana.
Yeah.
Mbona ulalage wewe?
Jame.
Usiku utatutolea clip. Watu wanajiuliza Konki analala saa ngapi?
No sleep man.
Ndio maana yake hiyo.
Yeah, man. Si mamamba tuko vitani, tuko vitani, mimi na vita kubwa. Ndio maana mamamba yamezagaa nchi nzima, uende Geita kama Mwanza wapi, uende Marekani, Europe wapi, na Arusha, uende Kenya, uende Uganda, all over East Africa. Mamamba wapo. So maana ya Mambas 24 ndio hiyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kitu gani ambacho kinakufanya Dudu Baya wewe unakuwa bora siku hadi siku? Maanake mimi naona gani watu wengi wanakukubali sana Dudu Baya. Watu na comment zako, yani ni zile ambazo zipo positive kabisa. Sio kuonaga comment negative, labda ni chache sana, lakini asilimia kubwa Dudu Baya anasema bwana Dudu Baya bwana inabidi apate hata kituo fulani cha kuwafunza watu fulani wanamuziki au watu ambao wanamzunguka vijana. Kitu gani ambacho kinakufanya wewe unakuwa bora sana?
Siwezi kuwa bora bila Mwenyezi Mungu. Siwezi kuwa bora bila Yesu Kristo. Siwezi kuwa bora bila Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ndio mwalimu na kiongozi. Unaona hata viongozi wa dini, hawa wachungaji wako wengi, lakini wako tofauti kwenye elimu ya kimungu. Kwa maana ukiangalia Mwamposa yuko tofauti na wachungaji wengine. Sio Boniface God Mwamposa pale anaongea Roho Mtakatifu, sio yeye. So when I speak is not me, ni Roho Mtakatifu. Ushanielewa vizuri? So ndio maana mimi naweza nikalala usiku hivi, kuna kitu nikapewa usiku. Ndio maana unaona hapa nyumbani kwangu, unaona hizi taa zote huko juu.
Unaona hizo taa zote huko juu?
Sijaona hizi.
Ziko ngapi hizo?
Hizi taa. Zipo sita.
7 ziko juu. Yaani hapa sebleni kwangu ni sitting room afu ni studio. Kwa hiyo hata saa 9 usiku nikipata kitu na switch on, alafu kitu kinanuka.
Kitu kinanuka.
Ndio maana ya kufunga hizi taa, kwa sababu mimi naweza nikapata kitu usiku nahitaji kurekodi, tofauti na zamani yale mazingira nilikuwa nakaa, utasubiri mpaka mwanga sijui asubuhi sijui nani. Kwa hiyo nikaona hapa sitting room ndio nikafanye Mambas studio na ndio sitting room. Shanaelewa vizuri. Ndio maana unaona mamamba yote yamekaa hapa.
Nimekaa hapo.
Shanaelewa vizuri. Yesu Kristo yule pale. Shanaelewa vizuri.
Umsahau.
Yule yani Yesu Kristo damu yake ndio tiba, ndio kinga. Na ndio maana unaona nimeumwa toka 2021, unaona natakasika. Unaona shavu linatoka. Sababu damu ya Yesu ndio inanitakasa, inaniimarisha, japokuwa bado naendelea na matibabu. Nashukuru madaktari wangu wa Mwananyamala pamoja na Moi Muhimbili. Yeah, lakini daktari namba moja na mganga namba moja wangu mimi duniani na mbinguni ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye. Kwa hiyo nikikata kwenye sofa pale natazama TV, ndio maana nyuma ya TV Yesu Kristo amekaa pale. Yeah, amen.
Sawa. Dudu Baya, uliwahi fikiria labda ipo siku utakuja kuachana na mziki ukaingia kwenye sekta nyingine, let's say kama kuhubiri, kwa sababu nimeona comment nyingi zinasema Dudu Baya uko vizuri kwenye swala zima la imani. Kwa nini Dudu Baya asifungue hata kanisa au apate hata sehemu ambayo atakuwa anafundisha?
Ni mchungaji wangu.
Boniface Mwamposa.
Yes, ni naweza nikasema ni babangu wa kiroho. Na pia imefikia hatua sasa tumekuwa marafiki, tumekuwa ndugu, so hata nimpigie simu saa 6 usiku anapokea, nimpigie simu saa 8 usiku anapokea, kwa sababu tumeshakuwa sasa ni ndugu. Na Boniface Mwamposa huwa ananishauri sana kusoma Biblia, tufanya hiki na hiki na hiki, na yeye anatamani niwe kama yeye. Wachungaji wengi, viongozi wengi wa dini, nikikaa nao wananiambia wewe una kitu ndani yako kilichowekwa na Mwenyezi Mungu, lakini mimi sitaki kucheza na kazi ya Mwenyezi Mungu.
Muda wako bado?
Yes, kwa umaarufu mimi naweza nikasema hata sasa hivi nikatafuta tu mtu ana hela, tukatafuta tu eneo tukaanzisha kanisa na watu watakuja. So sitaki kucheza na Mwenyezi Mungu. Ndio maana mimi ninachokifikiria hapa, nikipata pesa au mtu akitokea au Mama Samia sasa hivi aseme unataka nini? Sasa hivi tu aniulize Konki Master unataka nini? Nitamwambia nataka unipeleke chuo cha Biblia nikasome hata miaka 2 Nairobi tu hapo, nikasome chuo cha Biblia nikomae, alafu ndio nije nimtumikie Mwenyezi Mungu.
Okay. Okay. Miaka miwili.
Lakini siwezi kushawishika nikaanza kuanza kuhubiri neno la Mungu alafu natamani sadaka sadaka.
Natamani sana, una imani kwanza.
Yes, kwa sababu nishawahi kukutana wachungaji, anapigiwa simu alafu anaomba nauli. Sasa mimi sijawahi hata mapadi sijawahi kuona padri unamuita nina mgonjwa afa anasema naomba nauli, mapadri wa Roman Catholic sijawahi kuona mimi. Shanaelewa vizuri. Lakini kuna wachungaji hapo unamuita una shida, una mgonjwa eti naomba nauli. Sasa wewe ni mtumishi wa Mungu. So sitaki kuwa kama wale, sitaki kuwa kwenye kundi la manabii wa uongo. Nataka niwe mtumishi wa Mungu kweli. Hata akitokea sasa hivi mtu anipeleke chuo cha Biblia Nairobi tu hapo miaka 2, ndo nachokitamani mimi kwa sasa.
Okay.
Shanaelewa vizuri. Lakini mambo ya siasa mimi sitamani. Hata Mama Samia sasa hivi au mtu yoyote ajitolee kunisomesha miaka 2 chuo cha Biblia hapo hapo Nairobi. Then after 2 years alafu nakuja nimekomaa, niko kikamilifu, mtume wa Mwenyezi Mungu, ndio nitaanza ndio ninachokitamani sasa hivi.
Lakini unaona kabisa
Wala hata yani Bongo Flava mimi siitamani. Yani Bongo Flava, yani kwanza wasitarajie mimi nitatoa nyimbo mpya. Nishajitoa huko kwenye Bongo Flava kwa sababu hata nikitoa nyimbo mpya haziwezi kupigwa kwenye radio za hapo kwa sababu mashoga yamejaa kibao na wana vita na mimi.
Clouds nyimbo hazipigwi, EFM, Wasafi hazipigwi na mengine yote hayapigi nyimbo. So wasitarajie eti Konki Master akipona eti anataka kutoa wimbo. Mimi kama ni show naendelea kugonga show kwa nyimbo zangu zile zile za zamani na show sikosi. Ila tu sasa hivi bado niko kwenye clinic pale Moi Muhimbili. Nikishatengemaa vizuri sasa show zinaendelea kama kawaida, kwa sababu nyimbo zangu hazipitwi na wakati na zinachezeka kila sehemu. Umeelewa vizuri? So lakini ninachokitamani ni kwenda kusoma chuo cha Biblia, wala sio Ulaya, Nairobi tu pale.
Okay.
You get my point?
Okay. Sawa. Unaona kabisa kuna kitu ndani yako kinahitaji sasa kusimama kwenye madhabahu na kutoa neno la Mungu.
Yeah, yani mimi hilo nalijua, na kila mtu nikikaa naye ananiambia kuna kitu ndani yako kikubwa sana Mwenyezi Mungu akiweka, lakini sitaki kukurupuka. Sitaki kuwa kama akina MC Pilipili anashindwa comedy kwenye Bongo Movie anaenda kuanzisha kanisa Dodoma. Unamtania Mwenyezi, usicheze na Mwenyezi Mungu babu. Mwenyezi Mungu akikupiga kofi. Tusifikie hatua ya kucheza na Mwenyezi Mungu.
Yaani mtu from nowhere tu anaanzisha kanisa lake.
Eta unashindwa Bongo Movie unaenda kuanzisha kanisa. Tusicheze na Mwenyezi Mungu. Kama wewe unataka kupata hela za haraka haraka, basi kuwa mganga kienyeji. Lakini usishike Biblia, kitabu kitakatifu, ukajifanya wewe unalijua neno, unachiti people kwa sababu unawaza sadaka. Kama unawaza sadaka za hivyo za kuku na mbuzi, kuwa witch doctor, kuwa mganga kienyeji, jiunga na shetani. Lakini usicheze na Mwenyezi Mungu, usicheze na Yesu Kristo, usicheze na Roho Mtakatifu. P Diddy amecheza na Mwenyezi Mungu, sasa hivi yuko wapi?
Okay. Sawa. Kwa upande wa P Diddy tutazungumzia kuhusiana na hapa hapa kwa wachungaji. Wewe unakuuzi kiasi gani unavyoona kabisa mchungaji huyu, unaona kabisa hana elimu yoyote. Labda yani unamuona kabisa huyu hapa unamfahamu hajasoma hata chuo chochote, lakini anataka kuwa mchungaji.
Yaani mimi ningekuwa na madaraka kwenye nchi, hawa wachungaji ningewapitia kama upepo, kama Kagame anavyowapitia kama upepo. Kagame hataki upumbavu pale Rwanda pale. Hataki ujinga. Ndio maana kafungia makanisa yote ya kipuzi puzi. Taasisi za kipuzi puzi. Yaani kwamba sio taasisi ambayo hata inachangia, kwa sababu ukiwa na kanisa inabidi ufungue shule watoto wasome. Ushanielewa? Inabidi ujenge hospitali. Inabidi ujenge chuo. Na ndio maana unaona Roman Catholic wana vyuo, unasikia hospitali ya mission, unasikia sijui shule, unasikia nini, kila kitu, mahospitali mazuri. Ndio maana ya taasisi ya kidini. Taasisi ya kidini inabidi isaidie watu, isaidie jamii.
Okay.
Ndio maana ya dini. So wewe unachukua sadaka unaikalia wewe.
Rudisho kwa jamii.
Sasa ndio maana taasisi. Ndio maana unaona hata Waislamu wana shule zao hizi. Ushanielewa vizuri? Ndio maana ya dini. Lakini unakuta jitu eti inahubiri dini stendi inapigia tu kelele ya abiria. Unakuta unasafiri una usingizi inaingia pale. Yeah. Yaani waga natamani kulizibua yani.
Sasa
Alafu likishaongea kidogo linaanza changia, changia abiria, changia. Unajua mimi naangalia sasa lingi unakuta limesimama sema eti na speaker kwa jina la Yesu Kristo, halijasoma, limekalili tu. Halina elimu ya kimungu. Halina maarifa ya kimungu.
okay.
Na ndio maana kuna mengine yanakaa yanaangalia kwenye TV, Mwamposa kahubiri nini, yanaanza kuandika kahubiri nini, kahubiri nini, alafu ndio na yenyewe anaenda kuhubiri. Sababu hayana maarifa, hayajasomea, yanafuatisha.
Yanafuatisha.
Kwa hiyo na ndio maana nikwambie dogo, Tanzania tukiendelea hivi yatakuja kutukuta kama ya Kibwetere Uganda alivyowachoma waumini.
Okay.
Wewe ulikuwa hujazaliwa nafikiri. Unamjua Kibwetere?
Unamsikia? Namsikia tu.
Uganda pale alikuwa mchungaji, waumini wote kawafungia kanisani afu kachoma moto kanisa, wote walikufa Uganda pale. Ndio dini hizi za kishetani. Kenya, mimi nimesoma Kenya, makanisa kila sehemu, kila sehemu. Hakuna nchi ya East Africa yenye makanisa mengi kama pale ya Kilokole, Nairobi, Kenya yote. Na ndio maana hata wasanii wa gospel hapa wanapata show sana za Kenya. Na ndio maana wasanii wa gospel Kenya ni wengi kuliko wa secular music, hii muziki ya kidunia.
Ni wengi pale Kenya. Ukiimba mziki wa gospel Kenya pale una maisha mazuri kwa sababu waumini wa kirokole wako wengi. Makanisa kila siku. Sasa toka William Ruto ameingia madarakani hapa, unasikia jamaa linawaambia waumini twendeni mlimani eti tukafunge mpaka tufe. Kuna ibada ya kufunga mpaka ufe. Alafu muumini hivyo majinga yanaenda mlimani, hujasikia wewe?
Hiyo ipo. Si akina Mackenzie.
Eti sasa eti yanaenda yalivyo majinga, eti tunaenda kufunga mpaka tufa, alafu lichungaji limejificha kwa nyuma linakula, alafu nyinyi mmefunga mpaka mnakufa. Ndio hizi dini sasa za kishetani. Kwa hiyo Kenya kosa lao ni kwamba wanasajili tu makanisa, na ndio maana hata Tanzania lilitokea hili linajiita nini, eti kiboko ya wachawi hilo likongo hilo, eti kumuona 500,000. Motherfucking shit.
Hapo ameenda kwao anasema nimekumbuka za kitano za zenu. Alipofika kwao uliona ile clip? Anasema nimekumbuka 500,000 za zenu. Sasa hizi amefubaa.
So
Unamuonaje sasa hivi?
hii dunia unajua, hii dunia akili, kukosa maarifa ya kimungu. Ukiwa na maarifa ya kimungu, na hawa watu wanakimbilia makanisa, wakitoka kanisani anarudi nyumbani anaendelea na shetani. Inabidi tujifunze, tujue kumwomba Mwenyezi Mungu.
Kuhusiana na hiyo hapo ya kufunga mpaka kufa ambayo ilitokea Kenya, kuna watu ambao waliwahi kusema kwamba yani unaweza kaenda mzima kabisa, lakini ukishaingia mle ndani kuna roho kama fulani hivi kama ambavyo unasema ya kishetani ambayo huwezi kujinasua.
Yes. Si ndio hayo sasa, mafilimaso ni mauchawi na nini, kwao ni makanisa ya kiuchawi. Ushanielewa vizuri? Ni makanisa ambayo yanatumia nguvu za giza. Ndio kama lile la Mwanza linani ile linajiita mfalme nani ile iliyofungiwa na serikali, li mwanamke ile Zumaili.
Zumaridi
Ndio hayo sasa mashetani hayo. Eti linashuka airport, waumini eti wanainama mgongo hivi, eti linapita juu ya migongo. Hivyo ni Thailand, yani wewe ni iname upite juu ya mgongo wangu. Alafu majitu na mke wake na watoto wote amehamia pale, amekuwa matumwa ya huyo. Hilo ni shetani hilo.
anakwambia alienda mbinguni.
Eti niko I say dunia. Yaani mimi ningekuwa kiongozi, hawa wachungaji wanawachinja wote, wasicheze na babangu Mwenyezi Mungu. Nampenda sana Mwenyezi Mungu. Niko kwa ajili ya kumpigania Mwenyezi Mungu.
Hujaenda kwa Zumaridi, hujaenda kwa Zumaridi kule.
Dogo nitakufukuza sasa hivi hapa.
Sasa yupo karibu na wewe Mwanza.
Dogo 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 nitakutimua sasa.
Neno moja kwa yale ambayo unaona kabisa hayaendi vizuri, kama ambavyo unaona kabisa, kama ambavyo unaona Mwenyezi Mungu anachezewa.
Acha wamcheze. Acha wamcheze. Yeye anakujaga kumaliza.
Unakiona cha Mungu.
Yeye acha wamcheze. Acha wamcheze. Watakiona cha moto kama walivyocheza Sodoma na Gomora, akaja P Diddy amecheza, Mwenyezi Mungu kaja. Wache wamcheze Mwenyezi Mungu. Huwa alishaniambia hata hao wanaokubania ipo siku